Build sustainable legacy katika operation zetu kupitia bajeti yetu ya CSR. Bajeti yetu ya CSR kwa mwaka ina average kwenye dola milioni 3 kwa makadirio ya uzalishaji wa wakia 500,000 kwa migodi yote ya Barrick Tanzania. Kwa unapozungumzia dola milioni 3 ni roughly unaongelea bilioni 6.5 plus kwa mwaka mmoja ambazo tunatumia katika kutekeleza miradi mbalimbali katika local government ambazo zinatuhost katika migodi yetu. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa karibu sana na mikoa, lakini pia kwa karibu sana na halmashauri pamoja na vijiji na kata ambazo zinazunguka operation zetu. To be more specific, tunafanya kazi kwa karibu na halmashauri ya Msalala, halmashauri ya Kahama, halmashauri ya Nyang'hwale pamoja na halmashauri ya Tarime ambako ndiko migodi yetu inafanya kazi. Utekelezaji wa miradi hii ili kuhakikisha kwamba tuna end up na sustainable legacy, ni lazima kuwepo na value for money kama alivyotangulia kusema mtangulizi aliyo present mada ya kwanza ambayo inatugusa sana sisi kama Barrick, kwa sababu tunatekeleza miradi hii kupitia force account, ambapo sisi tuna sponsor hiyo miradi, lakini wenzetu wa halmashauri pamoja na sisi wanatekeleza namna bora ya kusource, kufanya procurement na kutekeleza hii miradi ili iweze kuja kuleta hiyo sustainable legacy. So kitu kimoja muhimu zaidi kuhakikisha hii sustainability kwamba tunakuwa na sustainable legacy ni kuwa na miradi ambayo mwisho wa siku itaishi na watu wataendelea kuenjoy thamani ya hii miradi hata pale ambapo migodi yetu imefungwa na kuondoka, lakini wananchi wa zile jamii zinazotuzunguka wataendelea kupata faida ya ile miradi husika. Tukaona ni muhimu zaidi kwa kuwa wito ulikuwepo kwa halmashauri karibu zote Tanzania, na halmashauri hizi tunazofanya nazo kazi sisi ni miongoni mwa halmashauri ambazo zimeshiriki katika semina hii. Basi tukaamini kwa sisi kushiriki, basi tunaenda kuwezesha sehemu kubwa ya halmashauri za Tanzania kwenda kuleta value katika matumizi ya fedha za serikali pamoja na hizi ambazo sisi tunazi contribute. Kwa machache hayo niwashukuru tena Makamu wa Rais pamoja na timu yako kwa kutupa nafasi hii, na tunawakaribisha wakati mwingine. Asanteni sana.